Na Mtaa.
Mtaa ni wa Mtanga na Mtanga yupo ndani ya mtaa kuhakikisha kila jambo linalotokea ndani ya mtaa linakufikia kwa wakati. Leo tumesogea sogea mpaka kwenye mtaa wa Majengo Mapya ambao unapatikana katika kata ya Nyakato, wilaya ya Ilemela, jijini Mwanza. Pale kwenye mtaa wa Majengo Mapya kuna mama mmoja ambaye ametupa mtoto au amemtelekeza mtoto chini ya mti ambaye kwa makadirio yule mtoto ni wa miezi 4 mpaka 3. Amefika pale mtaani chini ya mwembe kidogo akamwacha yule mtoto then akapotea kusikojulikana. Tumeamua tumtafute mwenyekiti wa mtaa ule, ndugu Dennis Malunde, anathibitisha hili.
Tarehe 22 siku ya Ijumaa mnamo saa 10:30 alinipigia simu balozi wa eneo husika akanijulisha kuwa kuna mtoto ambaye amewekwa kwenye chini ya mwembe na kutelekezwa na wazazi wake. Mtoto huyo alikuwepo mnamo kuanzia kama majira ya saa. Wananchi mmoja akawa amemjulisha balozi, bwana, kuna mtoto analia sana pale. Baada ya kulia kwa muda mrefu, ikabidi wasogee pale na kufika kwa ajili ya kubaini yule mtoto. Basi wakawa wamemchukua kwa baada ya kupata taarifa hizi, mimi nilienda mpaka eneo la tukio, na nilipofika kweli eneo la kaanza kudadisi kubaini kwamba mama wa mtoto huyo anaweza kana kuwa ni mkazi wa mtaa husika wa kwetu wa Majengo Mapya, lakini kwa maelezo ya wananchi wachache walionieleza, ilionekana kwamba mama wa mtoto huyo si mkazi wa eneo ambaye amekuja kwa ajili ya lengo la kuona mazingira yanaruhusu kumtelekeza mtoto huyo. Anakadiriwa kuwa kama miezi 3 au lakini mpaka sasa tunaendelea kufuatilia kwamba na kuwaasa wananchi yeyote anayefahamu mama yeyote aliyezaa ama binti kwa mtoto wa aina hiyo akawa amemtelekeza. Mtoto ni wa kiume, ni mdogo sana na hajulikani jina lake.
Huyo ni mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Dennis Malunde, anafikiri umemsikia. Yule mtoto ambaye amekutwa pale alipata msaada mama mmoja ambaye yuko katika mtaa ule ule wa Majengo. Yule mama tukamtafuta naye tukamuuliza labda ilikuwaje kwanza tuelezee tukio mpaka yule mtoto anaenda kumchukua pale, kwa sababu inasemekana kuna watoto ambao walikuwa wanacheza mpira mtaa ule, wakamsikia mtoto analia, wakaenda kumuita yule mama kwa kuna mtoto analia, kwa mtoto analia. Yule mama akasogea pale na akamchukua mtoto na kumhifadhi. Tukamuuliza ilikuwaje kwanza.
Hizi taarifa nilipata nikiwa nyumbani. Kaletewa taarifa na vijana wawili ambao walikuwa wanapita na baiskeli. Wakasema balozi yuko wapi? Akasema niko hapa, kuna mtoto ameokotwa yuko hapo chini ya mti. Basi ikanibidi ninyanyuke niende kwenda kumwona huyo mtoto. Nikuta kweli mtoto anapewa uji na jirani yangu tunaye karibu hapo, wakampa uji akanywa, akamaliza kunywa, nikaanza sasa kuambia kwamba huyu mtoto nipeleke kwanza kwenye serikali ili nipate jibu sahihi. Kwa nimembeba nikampeleka kituo cha polisi, nikampeleka Kirumba, fika wakaniandikia faili lao, wakanipa na RB, wakasema mama ukae naye kesho mrudishe asubuhi. Akanipigia mwenyekiti wakati natoka kule nyumbani kwamba umefika wapi? Nikamwambia nimeshafika nyumbani. Nimekuambiaje? Nikamwambia kesho nimrudishe mtoto kule. Akasema hapana, hata hapa kwa mwenyekiti wa kata kuna maafisa ustawi watamsaidia huyo mtoto, usimpeleke kule nyumbani. Basi nikawa mtoto ameniambia nikae naye mpaka siku ya Jumanne nitakuja muandikie faili, watamchukua kama robo saa, kwa sababu yule binti mimi nilikuwa nafua hapo, nilikuwa naosha watoto. Baada ya kuosha watoto nikaingia ndani, lakini yule binti nikamkuta hayupo kwenye ule mti, yupo tu mtoto na nguo zake, begi lake. Ni yule binti ambaye alikuwa na mtoto. Picha ilikuwa ni saa 11 hivi. Alikuwa anatokea hii barabara ya dokta, anateremsha kuelekea sasa ile barabara ya lami. Mimi nilijua kwamba msafiri tu, kumbe alikuwa na lengo lake. Nikajua labda na mambo yake. Mimi nikaendelea na mimi kuogesha watoto, nikamaliza nikaingia ndani. Nikaja
Mwenyekiti wa mtaa ule ametoa rai kwa wananchi wote wa Mwanza na wana wilaya Ilemela kuwa kama ulimuona msichana kwenye mtaa wako ana mtoto na sasa hivi hana mtoto, au kama mume uligombana na mke wako na akaondoka na mtoto na sasa hivi amerudi hana mtoto, basi sogea sogea kwenye mtaa ule wa Majengo, mwenyekiti yuko na atakupa ushirikiano mzuri ili sababu ya mtoto alewe na baba na mama. Unaruhusiwa sogea sogea pale. Na pia tulimuuliza huyu mwanamke ambaye alimwokota mtoto huyo pale ile sehemu, tukamuuliza kwa labda hakuna chochote ambacho kilikuwepo pale cha kuashiria Huyu mama ametoka wapi? Mtoto ametoka wapi? Tulimuuliza. Haya ndio alikuwa majibu yake.
Nililikuta lina nguo za mtoto, kuna namba, kuna chote kile, hamna kadi ya mtoto, ilikuwa na nguo tu, hata za yule binti hazikuwemo.
Kama ulivyomsikia mama, mtoto hakukutwa na chochote ambacho kilionyesha mama yake ambaye alimwacha hapo anatokea labda maeneo gani hapa Mwanza. Kwa hizo picha, kama mtoto unamjua, usisite kusogea sogea pale katika mtaa wa Majengo na ukisha mtoto anaelewa vizuri. Ila mtoto kwa sasa amechukuliwa na ustawi wa jamii wa kata ya Nyakato. Plani zilizopo ni kupelekwa kwenye kituo chochote cha kulea watoto, basi akijitokeza mzazi wake apewe, lakini mtoto kwa sasa amehifadhiwa kule. Kwa habari za Mwanza na matukio yote yanayotokea ndani ya mtaa wa Mwanza, usahau kusubscribe hapo chini ili kupata kila tukio ambalo linatokea kwenye mtaa wa kwako wewe hapo. Bwana MTANGA ni wa mtaa, na wewe upo ndani ya mtaa na sote mtaani wa kwetu, acha tuweke mtaa sawa.